Nakumbuka Mheshimiwa Rais anaingia miaka 5 nyuma, na mimi ndo nimeanzisha record label ya Wasafi. Kweli sio kweli? Kupitia Wasafi hapa Mbeya ametoka Rayvanny. Kweli sio kweli? Na ndio msanii peke yake mwenye tunzo wa BET nchi nzima. Kweli sio kweli? Kupitia Wasafi tumemtoa Harmonize. Kweli sio kweli? Kupitia Wasafi tumemtoa Lavalava. Kweli sio kweli? Tumemleta Mbosso na pia sasa hivi yuko Zuchu. Kweli sio kweli?
Wahenga walisema kwamba mzazi hawezi kumkataa mwanaye, moja msemo ambao umekuwa ukitumika sana na wadau, lakini pia leo umezua gumzo baada ya Diamond Platnumz kumtaja Harmonize kwa mara ya kwanza. Nafahamu kabisa kwamba moja msanii ambaye alitia imani kwa Diamond kusimamia wasanii ni pamoja na Harmonize, kwa sababu ukizungumzia record label ya Wasafi, msanii wa kwanza ambaye aliweza kutambulishwa ni Harmonize, lakini sasa hivi tunaona kina Zuchu wanaendelea kusainiwa kwenye record label hiyo. Hii inaweza kusema kwamba Harmonize aliweka imani kwa Diamond Platnumz kwa sababu Harmonize alikuwa na uwezo wa kuzingua msanii wa kwanza kipindi kile ambapo kabla hawa wengine hawajafika, lakini Harmonize akavumilia hadi sasa hivi record label hiyo inafanya vizuri. Sasa Harmonize leo ametajwa na Diamond kwa mara ya kwanza baada tu ya kutoka kwenye record label hiyo. Nafahamu kabisa kwamba Harmonize baada ya kutoka kwenye record label hiyo kulikuwa na story nyingi ambazo zina trend na watu wakisema kwamba Harmonize pamoja na record label yake hiyo ya zamani ya WCB hawako sawa, na hii inasemekana kwamba Diamond na Harmonize hawaongei kabisa. Lakini siku ya leo kupitia show ambayo ameifanya Diamond kule Mbeya, ambako ni kampeni za kuomba kura Rais Magufuli, rais wa awamu ya tano, na Diamond Platnumz alikuwa ni mmoja msanii ambaye alikuwa akitumbuiza, lakini baada ya show akatoa maneno ambayo umetoka kuyasikiliza hapo mwanzoni kwamba anamkumbuka na amtupi kijana wake ambaye aliweza kumsaidia, kwamba uhusiano wake yeye na Harmonize hauwezi kuvunjika kwa sababu ni mtu ambaye amemsaidia, lakini pia ni mtu ambaye anajivunia kuona kwamba hadi sasa hivi anaendelea kulisukuma gurudumu, kwa sababu tukizungumzia sasa hivi Harmonize amekuwa ni mmoja msanii ambaye ana umaarufu mkubwa, lakini pia ana heshima kubwa vile vile, kwa sababu kwa sasa hivi ukimtaja Diamond Platnumz lazima umtaje pia Harmonize, kwa sababu wana relate kwamba kuna vitu vyao vinafanana kabisa, kwa sababu ukiangalia sasa hivi Harmonize amekuwa akifanya vizuri. Kwa hiyo tunaweza kusema kwamba ni mafunzo ambayo alipewa na Diamond Platnumz kupitia lebo yake ya WCB. Na watu wengi ambao walikuwa wakidhani kabisa kwamba Diamond na Harmonize haongei kabisa, jambo ambalo kila mtu alikuwa akizungumzia kwenye mitandao ya kijamii, lakini this time ni kwamba Harmonize ametajwa kwa mara ya kwanza na Diamond Platnumz. Kwa upande wa Harmonize amekuwa akimtaja sana Diamond, lakini kwa upande wa Diamond ndo mara ya kwanza kumtaja Harmonize tangia ameweza kutoka kwenye rekodi lebo hiyo ya Wasafi, na maneno mengi yalikuwa kwamba Wasafi wanamkazia Harmonize na baadhi ya nyimbo zake hadi leo hazijawahi kusikika kwenye redio ya Wasafi FM, lakini pia Wasafi TV. Sasa hii imekuwa ni chachu ambayo watu wengi wamekuwa wakizungumzia sana kwamba Harmonize na Diamond hawana ugomvi, lakini lebo ya WCB ndio ina ugomvi na Harmonize inaweza kuwa, kwa sababu kuna vitu ambavyo ukiangalia unaona kabisa kwamba labda kuna shida fulani, na watu wengi wakisema kwamba Harmonize ana ugomvi na Diamond Platnumz, ana ugomvi na Sallam SK. Ni moja ya meneja ambaye anafanya vitu vingi pale Wasafi, lakini pia ni moja ya meneja ambaye anasimamia michongo yote ya madili ambayo amekuwa akipata Diamond Platnumz na wasanii wengine. Sasa inaweza kuwa kwamba ugomvi ama bifu ya Harmonize pamoja na Sallam SK inaweza kusababisha kwamba nyimbo zake zisiweze kupigwa pale Wasafi FM, kwa sababu kuna vitu vingi ambavyo meneja kama ambaye anasimamia wasanii, kwa sababu kuna mambo mengi ambayo meneja huyu anaweza kuyafanya, lakini pia anahusika pia pale Wasafi FM. Inaweza kuwa ni moja ya sababu ambayo pia anafanya nyimbo za Harmonize siweze kusikika redio ya Wasafi. So kuna baadhi ya nyimbo ambazo pia zinaweza kupigwa, lakini pia nyimbo baadhi pia hazijawahi kusikika kwenye redio hiyo. So hizo ndio story ambazo sasa hivi watu wamekuwa wakizungumzia, na kwa upande wa Diamond Platnumz anaonekana kabisa kufurahi kwa kile ambacho anakiendelea kukifanya Harmonize, kwa sababu Harmonize sasa hivi amekuwa akifanya vizuri, lakini pia tuliona show yake ya Iringa ambayo alikuwa akiamsha sana, ambalo watu wengi wamekuwa wakishangazwa kwa kile ambacho anakifanya Harmonize, kwa sababu sasa hivi Harmonize akifika kwenye show akisimama tu kabla hajaanza kuimba watu wanapiga kelele, jambo ambalo kila mtu amekuwa akizungumzia sana. So hizo ndo story ambazo zinazidi kutrend. Kwa upande wako niachie comment uniambie kwa hiki ambacho kimezidi kutrend.